Dadangu ni dini gani?
Mi mlokole.
Ni mlokole.
Mokoka. Mokoka.
Mlokole msabato au zebu gani?
Ah, mi msabato.
Wewe ni msabato.
Mm.
Sawa. Katika kukua kwako mpaka sasa hivi ulipofikia, ushakulala na mwanaume yote?
Eh, hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa hiyo ina maana wewe ni bikira.
Ndiyo.
Mbona sijauliza muda mrefu. Wewe ni nani?
Mimi ni bikira.
Samahani. Ehe.
Ah, nafurahi kusikia hivyo, japo ni ngumu sana kwa mimi kuweza kuamini kwamba wewe ni bikira.
Subiri ni. Umesema miaka mingapi?
26.
Unaishi wapi? Hapa Tanzania?
Ndiyo, mi nimekuwa nikimtumikia tu Mungu na Roho Mtakatifu.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe umesema unataka wewe ulikuwa unamtumikia Mwenyezi Mungu ndio maana bado una usichana wako.
Ndiyo. Kwa hiyo nilishawahi kuwa na mahusiano lakini sijawahi kuwapa hilo tunda, sijawahi kutoa tunda langu. Kwa hiyo kama amevutiwa na mimi, kuna maswali pia nitamuuliza.
Amazing.
Mimi ni bikira
Haya, umewezaje kutunza hilo tunda? Yaani umewezaje? Una miaka 26, unaishi hapa, unakula mboga za majani, unakula vitamini C. Hey.
kwa sababu neno la Mungu ndo lina, yani nasoma sana neno la Mungu. Ukisoma Wakorinto wa kwanza mstari wa kwenye aya ya 6 hivi kuendelea endelea huko kwenye 10 10, ukienda kusoma utaelewa. Tumeambiwa miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi ningekubali kumpa mwanaume ambaye alitoka kabla hajanioa mimi kwa mke wake, ningekuwa nimemtoa Roho Mtakatifu.
Yeye mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu, na bado hekalu hilo halijafunguliwa hata chochote, hata pazia bado. Haya, swali lingine unataka kumuuliza nani?
Haya,